Twende twende wewe.
Asha,
Babu, twende tu, maiki zinakuja.
Asha Baraka, ongera kwanza.
Asante sana.
Uchaguzi ulikuwa ni aina gani?
Uchaguzi ulikuwa mgumu, ulikuwa ni mgumu tena mgumu sana, lakini inabidi upambane. Kwa sababu na mimi pia na uzoefu wa mambo ya uchaguzi na uzoefu wa kampeni, lakini uchaguzi ulikuwa ni mgumu sana.
Unapozungumzia uchaguzi ulikuwa mgumu, ni sehemu gani ambapo ulikuwa mgumu zaidi?
Kila mtu anataka kuiongoza Simba. Kama unavyojua Simba ni brandi kubwa. Simba ni brandi kubwa, kwa hiyo kila mtu anataka na yeye aweke mchango wake ndani ya Simba.
Unaenda kufanya nini sasa baada ya kukutana?
Bado kwa sababu bodi haijakutana, ndio kwanza tumechaguliwa, huenda kutakuwa na maelekezo mengine tofauti, kwa sababu ndani ya bodi tunapangiwa kamati tofauti. Huenda labda naweza nikahamishwa hata kamati nilokuwepo nikapelekwa kwenye kamati nyingine, lakini kikubwa zaidi ni kufanya kazi kuhakikisha kwamba brand ya Simba inaendelea kuwa kubwa na Simba inaendelea kuwa mafanikio. Kama unajua Simba ni ya kimataifa.
Sera zilikuwa ni nyingi sana kwa wagombea, lakini wengi wameona wewe ndio unastahiki. Unahisi kitu gani cha pekee ambacho wamekiona kutoka kwako?
Ni ufanyaji wangu wa kazi, nimefanya kazi kwa makini na kila nilipotumwa kufanya kazi nimeweza kufanikiwa. Nimeweza kushinda kwa kushirikiana na wanachama.
Kwa wale ambao hawajakuchagua, neno lako ni lipi?
Uchaguzi ni uchaguzi, ambaye alinichagua yeye ni mwana Simba na ambaye alinichagua yeye ni mwana Simba.
Kwa namna gani sasa unahitaji ushirikiano kwa pamoja kwa wadau wa Simba, wanachama, mashabiki kwa ajili ya kuweza kuendesha maendeleo ya Simba mbele, kwa sababu kuna kipindi yalizuka maneno kwamba huenda kuna baadhi ya watu hawakutaki, sasa mnatengeneza Simba moja, unawaambia nini hawa vitisho vilikuwa vikitolewa hapo awali?
Ni mambo ya kampeni. Unajua unapokuwa kwenye kampeni kuna kampeni zingine za kukatisha tamaa ili ujitoe na kampeni zingine za kuendeleza timu, lakini sote ni wamoja. Lengo letu na sisi wote ni wana Simba, lengo letu sisi ni kusonga mbele kuhakikisha Simba inafanya vizuri, na tuko katikati ya ligi tuhakikisha kwamba Simba inachukua ubingwa, tuende kupambana zaidi.
Shukrani.